Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Naitwa Mchungaji Kabigili, mchungaji wa kanisa la Moravian, Jimbo la Mashariki, ushirika wa Kigamboni. Wakristo wanaingia katika kipindi cha Kwaresima cha siku 40 cha kuelekea kwenye Pasaka. Na leo hii sisi tumeungana na Wakristo katika ushirika wetu wa Kigamboni kuanza kuyatafakari maisha yetu ya kiroho katika kipindi hiki cha Kwaresima ambacho kimeanza leo. Safari hii ambayo itatupeleka mpaka Alhamisi njema kabla ya Yesu kuteswa na kufa siku ile ya Ijumaa. Kwa pendwa, naomba niseme, shirikiane na wewe kwamba Kwaresima ni siku 40 ambazo zitatupeleka mpaka kipindi hicho cha Pasaka, na ni kipindi ambacho tunakwenda kuyatafakari maisha yetu, kumrudia Mungu, kuyaishi maisha ya kiroho, kuishi maisha kama Kristo ambavyo aliishi maisha yake alipokuwa hapa ulimwenguni. Kwa tunakwenda kubeba sura yake. Kwa kubeba sura ya Yesu si kitu chepesi, kinahitaji unyenyekevu, kinahitaji kutafakari, kusoma neno la Mungu. Lakini kwa nini Kwaresima? Kwamba Wakristo wanakwenda kuishi maisha ya kujishusha. Wanakwenda kuishi maisha ya kujinyima, kuepukana na starehe mbalimbali. Wanakwenda kuungana na Kristo katika mateso yake ambayo aliteswa kwa ajili ya kukomboa mwanadamu. Wanakwenda kuachana na dhambi, kumkiri Kristo, kuachilia toba na kusamehe wengine waliokukosea. Nafikiri ndiyo maana sana ya Kwaresima, kwamba watu wa Mungu wakiri maisha yao, waishi maisha ya toba, lakini waungane na Kristo katika maisha yake ya mateso, ili Kwaresima iwe na maana, na hasa katika kujinyima, kuepukana na starehe mbalimbali katika maisha haya ya hapa duniani. Lakini siku 40 tunaona Bwana wetu Yesu Kristo katika ile Mathayo sura ya ile ya 40, sura ile ya 4 kuanzia ule mstari wa kwanza, tunaona Yesu Kristo kabla hajaelekea kwenye huduma yake aliyokuwa akianza hapa duniani, anakwenda mlimani, anakwenda jangwani, pamoja na maisha ya Kristo kujaribiwa kule jangwani, lakini tunaona akienda mlimani kwa siku 40 kule jangwani ili kuifikia huduma yake. Kwa siku 40 ni matokeo na udhihirisho kwamba kuna kitu kiko mbele ambacho kinamhitaji mwanadamu ili kufikia hatima yake, autafute uso wa Mungu, aitafute njia, aitafute sura yake Yesu Kristo, ayaishi maisha yake, aombe rehema, aombe toba, ili Yesu Kristo anapofufuka siku ile ya Pasaka, ili aweze kuleta majibu katika lile ambalo umekwenda kuliweka mbele zake. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kristo, katika siku hizo 40 tunaona pia wana wa Israeli wakiishi kule jangwani miaka 40, wakiishi kule jangwani miaka 40 ili kufikia nchi yao ya ahadi. Lakini pia tunaona pia Musa wakati Anaishi kule Midiani. Alipokuwa kule Misri alimuua yule Mumisri mmoja, akakimbilia kule jangwani, akaishi akichunga kondoo na mifugo kule jangwani, akakaa siku 40 akiwa anaandaliwa kwa ajili ya kuwakomboa wana wa Israeli. Kwa kipindi hiki cha Kwaresma, nini Mungu anakitaka kwetu? Kwanza, kuyatafakari matendo yetu, kuomba maombi, kulisoma neno la Mungu, kujinyima kula vyakula na starehe mbalimbali, lakini matendo ya huruma, kuwasaidia wahitaji mbalimbali, kusamehe kwa moyo wako wote. Na hiyo itakuwa ndiyo Kwaresma kamilifu ambayo Mungu wetu atakwenda kuipokea, ambayo utakwenda kuyaishi hayo maisha katika kipindi hiki cha Kwaresma. Kwa hiyo ni wasihi ndugu zangu wa Kristo, leo hii tumeanza Kwaresma hii, hebu tutafakari maisha yetu ya kiroho. Maisha yetu, watu wengine wanatuangalia sisi. Maisha yetu ni yana sura ipi? Tunasomekaje kwa watu kama Wakristo? Tunawavutaje wengine katika kipindi hiki tunapotafakari, tunapoomba toba, tunaposoma neno la Mungu, hasa kusoma neno la Mungu ili Kwaresma iwe nzuri. Soma neno la Mungu, angalia mateso ya Yesu, namna ambavyo aligharimia maisha yake. Ebu jitazame wewe mwenyewe, maisha yako yanasomekaje kipindi hiki? Wewe ni mtu wa namna gani kwa watu wengine? Kwa Mungu atusaidie tuibebe sura ya Kristo, lakini tubadilike ili tusomeke katika jamii hii, katika kipindi hii. Wengine wavutwe kupitia wewe, kupitia Ukristo wako, kupitia maisha yako, yasomeke kwa watu, uwe barua ili uwe na ushuhuda mzuri. Kwa nawashukuru sana Wakristo, tumeungana leo katika ibada hii. Ibada imekuwa nzuri. Tumesikia neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Godfrey Simwimba. Mungu amemtumia, ametuongoza na ametusihi sana kusoma neno la Mungu. Kusoma neno la Mungu na kuomba tunaposoma neno la Mungu. Kwa hiyo nawasihi sana, niwaombe sana sana sana, na niwatakie Kwaresima njema yenye baraka katika kipindi hiki, ili tunapotafakari kurudi kwake Mwokozi kuwe kwema na maisha yetu yasomeke kwa watu. Mungu awabariki sana, nawatakia Kwaresima njema, na Mungu awe pamoja nasi sote tunapotafakari kipindi hiki kuwa Mungu na namna ambavyo anatutendea. Mungu awabariki kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.